Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwe na kipindi kifupi tu cha kufundisha neno la Mungu, na ikiwa ni saa 9 inaelekea ya usiku wa manane, tarehe 20 ukiwa ni mwezi wa Januari mwaka wa 2026. Niwakaribishe sana kwa sababu ni wakati mzuri ambao tunafaa kujifunza kwa pamoja. Nataka nisome maandiko katika kile kitabu cha Marko, kitabu cha Marko mlango wa 10, nianzie mstari wa 46. Maandiko yanasema hivi: wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48 nasema hivi: na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu ni asante kwa sababu ya neno lako. Naomba napoenda kuifundisha likapate kuwa la msaada kwa mtu. Haya mafunuo ambayo nitayatoa mahali hapa, wacha Baba Mungu mwenye uwezo na nguvu yakapate kutoa kwako. Asante kwa sababu hii neno itafikia mtu tena kwa wakati na itakuwa msaada kwa mtu. Ile kazi ulioniitia Bwana, nimekuja ili kuifanya. Naomba ukaniwezeshe Roho Mtakatifu wa Bwana, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akafika mahali kunaitwa Yeriko, na alipofika pale Yeriko alimpata kipofu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Na yule kipofu alikuwa amekaa kando ya njia akiwa anafanya kazi yake ya kuombaomba. Maandiko yanasema ya kwamba number one, yule kipofu alikuwa anaitwa Bartimayo. Ile neno ba inamaanisha mwana wa. Kwa hivyo ina maana kitu cha kwanza, yule kipofu Bartimayo jina lake halijulikani, ingawaje watu wengi wanajua kwamba anaitwa Bartimayo, lakini jina lake halijulikani haswa kabisa. Ile neno ba inamaanisha mwana wa. Kwa hivyo alikuwa ni mwana wa Timayo, ingawaje watu wengi wanamjua kwamba anaitwa Bartimayo. Sasa kumbe mara nyingi mtu akiwa maskini lakini pia akiwa ombaomba, jina lake linakuanga halina value katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kuwa huyu kipofu ana sifa sana katika Biblia, lakini hakuna mtu anayelijua jina lake kwa sababu alikuwa ni ombaomba, lakini alikuwa maskini pia. Lakini kile ambacho kilikuwa kimempelekea kuwa ombaomba lakini pia kuwa maskini ni kwa sababu ya kuwa hakuwa na uwezo wa kuona.
Kumbe mtu akikosa kuona kwenye maisha yake, kukosa kuona ama kukosa macho kunaweza kumpelekea mtu kuwa maskini, lakini pia kuwa ombaomba. Maana ukiwa hauwezi ukaona, hauwezi ukamiliki hatima yako, hauwezi ukamiliki baraka zako, hauwezi ukamiliki kile ambacho unakihitaji kwa uwezo wako, kwa sababu kile hauwezi ukakiona, then hauwezi ukakimiliki. Kwa hivyo yule kipofu akabakia kuwa ombaomba na maskini kwa sababu ya kuwa hana uwezo wa kuona. Kwa hivyo ina maana mafanikio ya mtu yana uhusiano wa karibu sana na uwezo wa yule mtu kuona. Ndio maana maandiko yanasema pasipo maono taifa huangamia. Huangamia kibiashara, huangamia kimafanikio, kwa sababu ya kukosa kuwa na vision. Penginepo ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18, maandiko yanasema ya kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hivyo mtu akiwa hawezi kuona vizuri, kama vile tumesoma kwenye kitabu cha Mithali 29 mstari wa 18, mtu akiwa hawezi kuona vizuri atashindwa kujizuia kwenda kwenye dhambi, ataingia kwenye uasherati, kwenye uzinzi, kwenye wivu, kwenye ulevi, lakini ikuwe hawezi kujizuia kwa sababu hawezi kuona kule anakokwenda, hawezi kuona hatima ya kule anakokwenda kunakaaje. Maandiko yanasema ipo njia ionekanao kuwa nzuri machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Huyu mtu ameenda kwenye njia za mauti, pamoja na kuwa hii njia mwanzoni ilikuwa inapendeza, kwa sababu amekosa kuwa na maono. Maandiko yanasema pasipo na maono watu hushindwa kujizuia. Kwa hivyo unaweza ukawa wewe ni mtu uko na kipawa kizuri, wewe ni mtu ambaye uko na nyota nzuri, wewe ni mtu ambaye Mungu alikupangia kwenda mbali, lakini kwa sababu ya kukosa kuwa na maono ya kule unakokwenda, kwa sababu ya macho yako kufungwa na shetani, ukawa hauwezi ukaona kule unakokwenda na mafanikio yako vile ni makubwa, na ukajiona vile Mungu alikuumba ukiwa, ukashindwa na kujizuia kwenda katika njia ya uharibifu, ukashindwa na kujizuia kuwa diverted. Watu wengi ambao wako na umri mdogo, shetani anajua hii siri ya kwamba kwa sababu hawana exposure ya maisha, hawaoni wanakokwenda, hawajui ni nini wanachofaa kukifanya. Shetani huo wakati ndio anakujanga ili anawadivert, anawatoa kwenye maono, anatoa kwenye nafasi zao, kwa sababu hawana maono, anawatoa kwenye njia. Ndio maana utaona youth, wanarika wengi huwa wanaingia kwenye dhambi kwenye ile miaka ambao ni miaka ya miaka wakiwa wadogo, kwa sababu shetani anajua huyu mtu ajui anakokwenda ni wapi, ana vision. Kwa hivyo ina maana kwa sababu hao watu hawajaona mtu wa kuwaelekeza akawaambia piteni hapa, labda mzazi wao walipomaliza form 4, walipomaliza chuo kikuu, walipomaliza primary, mzazi wao alishindwa kuwaambia piteni kwa hii njia ama fanya hiki. Ukashangaa kwamba kwa sababu hakuwaambia wafanye hiki ama wapite kwenye ile njia fulani, wale watu wanaishia katika kuangamia, wanashinda kujizuia kwenda katika mabaya, wanajipata kwenye kundi mbaya, wanajipata wameingia kwenye uasherati, kwenye uzinifu, wanaingia katika tabia zingine ambao zifai. Kwa hivyo shetani akitaka ili mtu asije akafika katika hatima yake, huwa anamkosesha maono. Pasipo maono taifa huangamia. Anakukosesha maono. Kwa hivyo unakuwa hauwezi ukaenda kwa sababu huna maono. Kwa hivyo shetani anakupea maono yake, atakudivert akupeleke kwenye njia zake. Akikupeleka kwenye njia zake, maana tumesoma maandiko yanasema kwamba pasipo maono watu hushindwa kujizuia, utashindwa kujizuia na ukarudi kwenye njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.